Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV. Mimi naitwa Big Boy Joe all the way up kutoka Mbezi stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Ebane, leo ndani ya kidimba na Dar Town TV amenasa mkali bilionea wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Inaelezwa kwamba kile kilichomtoa Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba, huenda mlango huo huo ukatumika kumtoa Pacome Zouzoua, huyu Zidane wa NBC Premier League, kiungo ambaye mwenye takwimu bora sana tangu ametua kunako ligi kuu ya NBC Premier League akitokea kule nchini Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Ebane, ndani ya Dar Town TV tumepenyezewa za ndani kabisa. Hizi ni za ndani kabisa, au sio bana? Ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Simba Day Pacome Zouzoua akawa ni sehemu ya wachezaji wa klabu ya Simba. Unaweza ukashtuka sana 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 sana, lakini tu wenyewe wanachosema kwamba kile ambacho kilichomtoa Bernard Morrison, nakumbuka kesi ilienda mpaka kwenye mahakama ya usuluhishi ya mpira wa miguu, au sio bana, CAS, au sio bana, bado Bernard Morrison akaichezea klabu ya Simba. Hicho hicho ambacho kitamfanya Pacome Zouzoua aende kwenye klabu ya Simba. Inadaiwa Pacome Zouzoua alipewa mkataba wa muda mfupi na wa takribani msimu mmoja. So msimu umepita, sasa imekuwa kazi kwenye kurenew mkataba. Inadaiwa Pacome Zouzoua ameweza kugomea viongozi wa Yanga na kuazimia kabisa simu, au sio bwana? Inaelewa kwamba amefichwa kwenye moja ya hoteli kubwa sana jijini Dar es Salaam, au sio bana? Na inadaiwa kwamba bilionea Mohamed Dewji, au sio bwana, ndo yupo nyuma wa mchezo huo. Huenda Pacome Zouzoua akavaa jezi ya Simba msimu ujao. Si hivyo tu, pia Simba ipo kwenye mawindo makali sana ya kuweza kumsajili kiungo wa Azam Football Club Faisal Toto. Wanataka kuimarisha idara ya midfield kwa sababu wenyewe wamedai msimu huu hawaendi kutoa tu tofali, wanakwenda kuvunja takribani ukuta mzima kutaka kurejesha Simba kwenye makali yake ambayo takribani misimu mitatu consecutive wameweza kupoteza. Ladies and gentlemen, itakuwa ni habari ya kukushtua sana Pacome Zouzoua kutua kwenye viunga vya Kariakoo, hasa eneo la Msimbazi. Hili litakushtua sana, ila wenyewe watu wa ndani wanadai mlango uliotumika kwa Bernard Morrison ndo huo unaenda kutumika kwa Pacome Zouzoua. Ebane, Dar es Salaam ni tamu sana kwenye nyanja ya kimichezo. Naitwa Big Boy Joe. Make sure unaendelea kukaa karibu na Dar Town TV ili kuweza kuenjoy sana kwa habari za kimichezo na burudani. Behind the camera yuko mkali Ludovic Gaitan. See you.